Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewataka watendaji wa TANROADS wanaofanya kazi kwenye mizani ya kupima uzito wa magari kujitathmini katika utendaji wao kutokana na kuwepo kwa malalamiko ya wamiliki wa magari kutokutendewa haki kwenye mizani mbalimbali hapa nchini. Mbarawa ametoa kauli hiyo kwenye uzinduzi wa mizani ya Kimokoa iliyopo wilayani Longido mkoani Arusha, ambapo Mbarawa amesema serikali itajitahidi kuboresha miundombinu ya mizani hapa nchini, lakini baadhi ya wasimamizi wake wamekuwa hawatendi haki kama inavyohitajika.
Mezani ni jambo kubwa sana. Maana ya mezani ni kupima haki, na sisi tutakaosimamia mezani hii tutende haki. Unajenga mezani ama unaweka mezani, lakini usipotenda haki ina athari kubwa kwa wenye magari na taifa kwa ujumla. Mezani hii kama tutaisimamia vizuri, na wale watakaopata fursa ya kusimamia kama watakuwa makini, itapunguza sana changamoto. Sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa, tumefunga mezani, lakini wanaosimamia mezani hawatendi haki. Gari linapima kwenye mezani hii, likienda kwenye mezani nyingine, hapa pengine imepata uzito wa tani 10, ikienda kwenye mezani nyingine inapata tani 10.1, inakuwaje? Na bahati nzuri nimesikia yuko mtu wa vipimo hapa. Tunafanya calibration, maana tuna check hizi mezani. Inakuwaje mezani A mtu anapata tani 10.2 ama tani 10, mezani B anapata tani 11, inakuwaje? Mnaosimamia mezani, tendeni haki. Ndiyo maana mezani, mchungaji alisema pale, tutende haki. Tusipofanya haki, hatuwatendei haki wa Tanzania. Nafikiri hamujui sheria inayosimamia mezani hasa Afrika Mashariki ni kali sana. Ni kali sana. Sasa akipita mtu na gari, kama hutopima vizuri, akiletwa kule wizarani, faini ile ni kali sana. Wengine wanatoleshwa faini milioni 50, wengine milioni 20. Hiyo pesa atatoa wapi mtu mwenye gari ambalo hata thamani ya milioni 50 haipo? Mnaopata thamani fursa, tendeni haki. Mkitenda haki, malalamiko haya yatapungua. Sababu mkimpigisha mtu faini, mwisho inakuja kwangu mimi waziri. Natakiwa nitoe msamaha, lakini msamaha unaotoa kutokana na taratibu za sheria. Unaangalia gari lile hata thamani yake ya milioni 10 haifiki, lakini faini anatakiwa alipe milioni 30. Hai make sense. Lakini sheria. Kwa hivyo nawaomba sana TANROADS, lazima tujitafakari. Lazima tufanye utafiti kwa kina. Tatizo ni nini? Kwa nini mzigo unaopimwa kwenye mezani ya kwanza au mezani A unakuwa na tani 10, ukenda kwenye mezani ya pili unakuwa na tani pengine 12, inakuwaje? Maybe calibration haikufanyika vizuri. Maybe kwenye mezani yenyewe kuna tatizo. Au maybe kwenye yule mpimaji mwenyewe ana matatizo. Majibu mnao nyinyi TANROADS. Zinaletwa faini pale, unakaa nao wiki nzima. Sababu ukiangalia thamani ya gari na faini aliyotakiwa alipe havilingani. Lakini faini inalipwa kwa mujibu wa sheria. Sheria iko wazi. Lazima tupige faini. Sasa naomba sana TANROADS, fanyeni wajibu wenu. Simamieni mezani kwa uadilifu mkubwa. Tendeni haki. Msiende tunaanza kupinda pinda kupinda pinda, sio sahihi. Pili, naomba TANROADS, toeni elimu. Toeni elimu. Mimi sifurahi kila leo naletewa document, nianze kufanya msamaha. Si sahihi. Si sahihi. Kama binadamu, mimi kama binadamu waziri, nina imani, nina moyo, naguswa sana na ile mambo. Naomba toeni elimu, Watanzania waelewe athari hizi za kuongeza uzito. Na wenye magari, naomba mwelewe kwamba sheria iko kali na sheria ni msumeno.
Mizani hii inapima magari pande zote mbili za barabara, yaani magari yanayotoka Namanga yatapimwa upande wake na yale yanayotoka Longido au Arusha yatapimwa upande wake, hivyo kuondoa ucheleweshwaji kwa wasafirishaji. Aidha, barabara hii ni sehemu ya barabara kuu ya kimataifa inayojulikana kwa jina la The Great North Corridor ambayo mtu anaweza kusafiri kutoka Cairo, yani huko Misri, kupitia Nairobi na kupitia Kimokouwa hapa tulipo kuelekea Babati, Dodoma, Iringa, Tunduma hadi Cape Town, Afrika ya Kusini.
Nchi ya jirani zetu, ndugu zetu wa Kenya, biashara imefunguka sana kwenye mpaka wa Namanga. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mbunge wakisema, biashara imekuwa kubwa, na hili jambo tunategemea litachagiza sana kwenye yale ambayo Mheshimiwa Rais alienda kuimarisha mahusiano yetu. Na sisi tunawajibika kwenye mkoa kuhakikisha maeneo yetu yako salama, lakini yanakuwa na tija zaidi katika kuimarisha uchumi wetu. Lakini niseme tu kwamba tumeona ziara ya Royal Tour aliyoifanya Mheshimiwa, sinema ya filamu ya Royal Tour aliyofanya Mheshimiwa Rais. Sisi kama mkoa wa Arusha, ambayo zaidi ya 80% ya utalii nchini unafanyika kwenye mkoa wetu, tayari tunaona tija kubwa. Mwaka huu kuna watalii wengi, tumeanza kukaa na wadau na wawekezaji kuona jinsi gani tunaimarisha miundombinu. Na kwa sababu barabara zinaboreshwa sana chini ya uongozi wako na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunachotegemea yale aliyofanya Mheshimiwa Rais kwa filamu ya Royal Tour itakuwa na tija kubwa sana. Jana tu we mwenyewe ulituongoza pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kupokea ndege mpya ambayo imeanzisha safari za moja kwa moja kutoka Ujerumani Frankfurt kuja Tanzania.